Kujua ligi Simba ipo Champions League ikawa ndio hivyo, iwe niende endelee hopefully.
Bwana, kwenye line tuko na DC kutoka sijui mji gani, ameungana na sisi hapa, pengine naye pia atakuwa na maoni yake.
Hayo ndio maoni yangu.
Dirisha la usajili limefungwa na DC, ni kujuze tu Christina ametimiza ahadi yake, yuko hapa ndani, amekuja hii leo, lakini pia Dr. Mohamed Hamis naye pia yupo. Habari za asubuhi DC.
Habari za asubuhi ni njema, na niko nimehamahama mbuzi, lakini sasa hivi niko Johannesburg. Mambo yanaendaje?
Mambo ni mazuri huku. METACHA amerejea Yanga. Jean Baleke amejiunga na Simba.
Nimeona METACHA.
Ndio.
Nimeona ya METACHA, lakini nilitaka nitamani kuanzia na METACHA kwa sababu kuna vitu nimejifunza. Sijui kama nasikika vizuri.
Unasikika vizuri DC. Tambaa na chaki.
Niliposikia METACHA amerejea Yanga, kwanza nikajipongeza mwenyewe kwa maneno yangu, kwa sababu nakumbuka wakati METACHA anaondoka hakuwa ametoka Yanga kwa sababu ya kiwango chake kutokuwa kizuri. Alitoka kwa sababu amegombana na mashabiki, na bahati mbaya sana uongozi wa Yanga ukashindwa kumshikilia. Badala yake uongozi wenyewe uliamua ulisikiliza mashabiki wanataka nini. Unajua mashabiki wakati mwingine wanaweza kutaka chochote ambacho hakina faida kwenye timu, lakini uongozi unatakiwa kuwa imara kumshikilia mchezaji. Na mimi niliandika kusema kwamba kwa umri wa METACHA wakati mwingine anaweza akafanya vitu ambavyo sio sahihi kama ambavyo alikuwa amevifanya dhidi ya mashabiki wa Yanga, lakini uongozi unaweza ukamkanya na mashabiki pia wakaelezwa, afu akaendelea kubaki, kwa sababu niliona kiwango cha METACHA bado kilikuwa kinamruhusu kubaki Yanga. Lakini leo Yanga kumrudisha inaonekana kiasi gani kwamba alichokifanya wakati ule hakikuwa sawa sawa. Kwa hiyo niwapongeze kwamba wameweza kugundua ambacho walikikosea na leo METACHA anarudi. Kurudi kwa METACHA maana yake uwezo wake bado wanaukubali, kwa sababu ingewezekana kabisa baada ya kuwa Msheri tumeambiwa ni majeruhi, angeletwa kipa mwingine na sio METACHA, kwa sababu makipa wako wengi, lakini leo wamemrudisha METACHA kwa sababu wanaikubali kazi yake. Nimpongeze METACHA na ninaamini atakuwa amekuwa, hatarudia tena yale mambo, kwa sababu binadamu hujifunza kupitia makosa. Kuhusiana na usajili Yanga na Simba, mimi naweza nikasema nimeona timu zote zimefanya kile ambacho walikuwa wakikihitaji, naamini kwa mahitaji kupitia kocha, na safari hii haitakuwa tena kuhusiana na yale mambo ya kisiasa kama ambavyo tuliona usajili wa kiungo, mlikuwa nyinyi mnasema kiungo wa EPL, ambaye mimi nikasema ngoja nifunge mdomo ili nimuone itakuja kuwaje, kwa sababu nilikuwa siamini kiungo mpaka amecheza Premier League na wapi afa kuja kumalizia mpira wake Tanzania. Yaani maji ya jioni ya Bigirimana yaje yaishie Tanzania kwenye timu ambayo ina ushindani kama Yanga, na wote tumeona Yanga inapambana kimataifa, Bigirimana yuko bench au jukwani. Yanga inapambana kwenye ubingwa, Bigirimana yuko bench au jukwani. Na nasikia sijui mkataba wake kuvunja ni kazi ngumu, sijajua, lakini mimi ndio kati ya wachezaji na wakataa kabisa kuja kuichezea nchi yetu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi utaona wamefanya usajili wa Musonda. Mimi nimemfuatilia Musonda. The guy naweza kama nikasema he's a animal, ni mchezaji ambaye ana ile nguvu, anataka kufunga, anasumbua, hachoki. Kwa hiyo ninaamini kama atabahatika na mambo yake akaenda vizuri, akakopa mapema, akaweza kukliki na kuungana na wenzake, mfano akiwa na Mayele na Aziz Ki kule mbele, basi atakuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga. Lakini Simba, wazo ambao wamelifanya, naweza nikasema na upongeza uongozi wa Simba kwa tofauti kidogo na uhitaji wa mashabiki au ile furaha ya mashabiki kwenye swala la usajili. Wamemsajili Sawadogo. Sawadogo ukiangalia record zake zinaonyesha ni kiungo mkabaji na kiungo mkabaji mzuri. Tunatarajia kuona kiwango bora kutoka kwake, na kwa wachezaji wa Simba, mchezaji ni rahisi sana kuonyesha kiwango ukiwa unacheza kwa kiungo, kwa sababu kiungo cha Simba ni kiungo ambacho kinatambaa na kina ushirikiano mkubwa. Ni solid kwa maana ya kwamba watu ambao wanakamatana. Kwa hiyo naamini kabisa Sawadogo atakuwa msaada mkubwa sana kwa Simba. Kwenye kiungo cha ushambulizi cha Simba kumekuwa kuna matatizo mengi sana, lakini watu imekuwa ni vigumu kuangalia kwa sababu imekaa kiufundi sana. Kwa hiyo uongozi wa Simba umefanya jambo zuri sana, na ninaamini safari ya Simba katika hii michuano mitatu, maana yake lazima kutakuwa kuna mafanikio makubwa, aidha kuchukua kombe la shirikisho la Tanzania bara, aidha kuchukua ubingwa wa Tanzania bara, au kufanya vizuri kimataifa kutokana na kuwa na kiungo ambacho kinakuwa kina uhakika zaidi. Wameongeza nguvu kwenye ushambulizi kupitia Baleke. Ukiona Mpaka sasa Simba ndio inaongoza kufunga mabao mengi, lakini zaidi walikuwa wakiwatumia viungo. Unaona Kiombo ameweza kuifunga SKA Moscow, maanake tayari atakuwa amepata morali ya kuamka. Boko yuko vizuri, wamemsogeza tena Baleke, maanake matarajio ni kuiona Simba inafanya vizuri katika ufungaji. Kitu ambacho watu wanatakiwa wakikumbuke katika wachezaji wote waliosajiliwa wapya Simba, Yanga na timu nyingine, kuna swala la kuclick. Anaweza kawa ni mchezaji mzuri lakini bado wakaja mambo yasiyo mazuri. Tumeona kwa Okra na Okwa kwa Simba, haya mambo huwa yanatokea. Hapa simzungumzii Bigirimana, nilishamtoa yeye kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa uchaguzi. Nazungumzia wachezaji ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kucheza mpira. Inaweza ikatokea umekuja kucheza lakini mambo yakagoma, and that is football, inaweza ikatokea. Kwa hiyo usishangae leo ukimwona Musonda mambo yakamshinda au Baleke akashindwa kucheza vizuri katika kipindi cha awali. Huenda itahitaji uvumilivu ili kumuona baadaye, lakini usajili naweza nikasema wamefanya usajili mzuri sana Mbuzi.
Sasa wakati unaondoka, maoni yako kidogo. Mimi niliuliza swali hapa ndani kuhusiana na Faisal, dirisha limefungwa na hakuna movement yoyote kwa upande wake. Hasara ama iko nje na matarajio ambayo aliyatarajia?
Faisal yeye matarajio yake siyajui ni yapi, lakini mimi ninachoamini kabisa yeye ni mchezaji ambaye alikuwa ameamua kuondoka Yanga na sidhani kama atakuwa na hasara. Mimi nitakukumbusha Simon Msuva alikaa miezi 8 nje ya uwanja na akaja akapambana mpaka akafanikiwa, na baadaye amerudi anaendelea kucheza na sasa hivi anapata malipo makubwa sana Saudi Arabia. Kwa mwaka mmoja analipwa zaidi ya fedha ambazo aliingiza muda wote alipokuwa Morocco, na hiyo ni timu ya daraja la pili, na taarifa nimezipata kwa sababu sasa hivi kuna timu mbili za ligi kuu ya Saudi Arabia zinamtaka Simon Msuva, kwa maana yake kwamba akipata nafasi ya kucheza timu hizo ataenda kucheza kwenye ligi moja na Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo Faisal matarajio yake ilikuwa ni kuondoka. Wanaojaribu kumzuia mimi naona wanapoteza muda tu. Alikuwa pale siku zote, walishindwa kumhudumia vizuri. Ingekuwa ina uwezekano kama Faisal anaweza kubaki, manake angekuwa na mazungumzo nao. Nafikiri tafuta njia ya mazungumzo, imeshindikana. Unajua mtu paka akifikia hatua ya kuondoka na akashikilia msimamo, manake amechoshwa na vitu. Wao walitakiwa sasa hivi kumalizana na Faisal vizuri, aende zake, kwa sababu kuvunja mkataba sio ugomvi, kutaka kuachana na timu kwenda kuchukua timu nyingine sio ugomvi. Nafikiri inachukuliwa kisiasa, na mimi nimesema toka mwanzo bila ya uoga. Nafikiri watu wengine wengi mnaogopa kusema ukweli, kwa sababu siku hizi ukisema ukweli unatukanwa, lakini matusi hayatoboi. Uongozi wa Yanga ulishindwa kumpa Faisal huduma nzuri, na bahati nzuri sasa hii imejitokeza, tumeona thamani ya Faisal eti ni shilingi milioni 25 kwa mwaka. Thamani ya Faisal eti ni shilingi milioni 4 kwa mwezi. Sawa sawa, na sote tumeona sasa ni mzuri wa majibu na mkubwa wa Yanga kwa kumzuia kama una kesho, lakini nataka kuhakikishia itafika siku Faisal atashinda, atakwenda kucheza kwenye ni nje, sijui lakini nimesiambiwa juzi hapa alishia Simba hapa anazungumza Kifaransa. Sasa sijui Simba alikuwa anasema nini, labda dokta, kwa sababu yeye kidogo Kifaransa kinapanda, anaweza akatutafsiria.
Sasa una neno gani kwa Christina? Yuko hapa na dirisha limefungwa, lakini KMC kule kuko kimya kweli yani.
Christina alishasema usajili wao hawatangazi, waliamua kuchagua kuona dunia yao ya Kinondoni, wamejitoa duniani kimpira. Hata sare na mimi nilikuwa naomba Christina asije akafungwa ili aweze kuja, lakini amepata sare. Ni mtu ambaye ametimiza ahadi yake. Nimwambie tu kwa sababu na mimi ni mwana Kinondoni, wakaze mdo, wakaze nguvu, kwa sababu tunaogopa Kinondoni sio kama timu tukakosa timu tunawategemea wao. Kwa hiyo nimwambie Christina natakia kila la heri, KMC endelee kufanya vizuri kwenye ligi kuu ili isije ikateremka.
Asante sana DC, na tunashukuru kwa kuungana na sisi hapa. Kila laheri huko katika majukumu yako hayo mengine.
Bwana Mbuzi.
Mwambie namsalimia.
Bwana Mbuzi, mwambie DC amepita
Mitaa ipi?
Aje na kitu cha Durban. Kama cha Arusha.
Sasa sisi tumeshakubaliana kitu cha kepo kinadondoka.
Na kitu cha Arusha.
Kitu cha kepu muhimu sana. Sasa hivi nitaingia mtaani kule lazima. Sistinyi wewe mwachie achie kipara, lakini wewe kitu cha kepu kinakuja ili tugeuze kama vile tuna.
Sawa DC, sisi tunaendelea hapa kuyajadili haya ya kimichezo. Christina karibu na Dr. karibu.
Asante.
Asante, asante, asante.
Christina amerejea mara baada ya mambo kule kutokuwa mazuri. Hivi ni tuseme mambo yalikuwa sio mazuri au yalikuwa mazuri?
Draws kafungwa.
Sasa wewe, sasa yani pale nimefungwaje? Yani mimi ni sawa kama mimi nimeshinda. Si anaweza kufunga Mtibwa?
Sasa KMC timu kubwa ikipata draw ni matokeo.
Hapana. Mimi ndo naweza kufunga. Mimi ndo nimefunga Mtibwa, sio Mtibwa kanifunga mimi. Kwa hiyo mimi ni ushindi. Haiwezekani wewe upo nyumbani, haiwezekani wewe upo nyumbani ufunge mpaka dakika 80 na mimi nikarudisha.
Kwa hiyo sare mnashangilia.
Alafu ukajisifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.